Maandiko yanasema go and have dominion. Na tunapozungumzia dominion tunazungumzia full ownership. Kile unachokitaka Mungu amekiweka mikononi mwako. I have it. I have it already. I see it. I have it. It is mine. It is mine. It is mine. It is mine. Rasopre atekiras. Fretiandas kabayadas. It is mine. Shatele brakatasa. In the name of Jesus. Piga kelele hallelujah. Piga kelele hallelujah. Having dominion. Kutawala maana yake nini? Kuwa na mamlaka. Kutawala maana yake nini? Kuwa na mamlaka. Aya. Kuwa na mamlaka. I'm just laying foundation for today. Ili kukutafsiria tunapozungumzia dominion tunazungumzia kitu gani? Tomorrow we will continue again. Mpaka siku 100 zitakapoisha. Umenielewa ninachoongea? We will cry for dominion. We will speak about dominion until we are there. I'm telling you, kuna watu watafika hata kabla ya siku 100. Kuna watu watafika zikiwa siku 10. Kuna watu watafika, listen to me, kuna watu wengine itabidi shetani akalale kwanza ili maisha yao yaendelee. Kuna watu wengine itabidi maisha yao yakauke. Siwaombei wakauke, lakini itabidi wakauke ili waukalie kiti. Daudi ili awe mfalme ilibidi Goliath akalale usingizi wa milele. Umeelewa? Goliath ili awe mfalme ilibidi Sauli akalale usingizi wa milele. Na unajua Sauli ndo alikuwa anakalia kiti. Kwa tunapozungumzia dominion tunazungumzia kuwa na mamlaka. Nenda ukawe na mamlaka. You know, kuna namna mtu mwenye mamlaka anaongea. Kuna namna mtu mwenye mamlaka anasimama. Listen to me. Usipige magoti kwa mtu ambaye Mungu hajakwambia piga magoti. Amen. Usilie mbele ya mtu ambaye Mungu hajakwambia ulie. Make sure unaonesha ya kwamba una mamlaka. Wangapi wananielewa? Wakina dada wanaonielewa. Ukiingia kwenye biashara, Mungu amekupa uwezo wa kutawala. Ukiingia kwenye marketplace, unajua kabisa I'm in charge in this market. I have full authority over the market. So ukiingia unajua hili soko ni langu. Soko la nani? Soko ni langu. Mbona wafanya biashara ni wengi? Unasema I don't care about them. I sell like I don't see anybody. Nauza kama sioni mtu yuko pembeni yangu. Nauza kama vile sioni kama kuna maduka pembeni. Nauza kama do you understand what I'm saying? Do you understand what I'm saying? Mahali popote ambapo Mungu amekuweka kwenye career yoyote, go and have authority. Go and have authority. Go and have authority. Go and have authority. Hata kama wewe ni mfupi wa kimo, wakikuona wanasema that is our boss. I don't care about what people say about my kimo. Kimo changu ni kimo kama cha Ananja cha maandamano, lakini hicho hicho kimo na wewe ndicho Bwana alichokupia kupea mamlaka. I don't care. Watu wanasema yule pale rangi yake ni nyeusi. Unasema hivi hivi ndivyo nilivyo na ndivyo nilivyo na mamlaka. Na rangi yangu nyeusi nina mamlaka. Na rangi yangu nyeusi masoko yananikubali. Na rangi yangu nyeusi wateja wananikubali. Na rangi yangu nyeusi serikali inanikubali. Na rangi yangu nyeusi jamii inanikubali. Na rangi yangu nyeusi aya, watu wananisikiliza. I'm here to tell you, you have authority in the name of Jesus. You have authority in the name of Jesus. Go and have dominion in the name of Jesus. Go and have dominion in the name of Jesus. Go and have authority in the name of Jesus. Nilikuwa na share na mke wangu andiko la Marko sura ya 6. Yesu anatoka na wanafunzi wake. Akafika mahali akauona mti. Mti umeshona umejaa matunda. Alipoangalia ule mti, anasema alikuwa na njaa, alitamani kupata matunda. Akasogea kwenye ule mti, akapekua, akapekua, Akaona hakuna matunda. Maandiko yanasema Yesu akajibu. Maana yake akati anatafuta matunda, Yesu alikuwa anaongea na ule mti. Wangapi wananielewa? Wakati anapekua alikuwa anauliza matunda yako yako wapi, mbona siyaoni? Baadaye maandiko yanasema Yesu akajibu. Inamaanisha alikuwa anaongea na mti. Alikuwa na mamlaka. So hata miti, umenielewa ninachoongea? Miti ilikuwa inasikia wakati Yesu anatafuta. Mizizi inasikia. Anauliza, je, labda huko kuna matunda yapo kwenye mizizi mimi siyaoni? Maana akasema akajibu akauambia. Akajibu akauambia, kuanzia leo mtu yoyote asile matunda kutoka kwako. Maandiko yanasema akageuka akaondoka. Unaelewa ninachoongea? With authority he spoke to that tree. Mtu yoyote asile matunda kwako. Siku moja, kabla sijamalizia hii story, siku moja baba akawa anatoa ushuhuda wake mmoja. Akasema siku moja akiwa chuo kikuu, kuna eneo moja ambalo mtu alienda kushuhudia. Sasa kuna vitu havikwenda sawa, wakaenda wakamwambia baba akiwa chuo kikuu, baba Dr. Paul Enenche. Anasema akatoka akaenda kwenye lile eneo. Lile eneo lilikuwa ni bar. Akaenda akailani ile bar, akaambia kuanzia leo hakuna mtu atakayeuza hapa. Watu wanajaribu kuanza biashara haziendi. Hakuna yeyote alifanikiwa pale. Miaka imepita, chuo hayupo tena, ameshakuwa pastor. Baba ni mkubwa sasa wakati huo, ameshakuwa mhubiri mkubwa. Wale wenye eneo wakamwambia mtu mmoja ambaye alikuwa anataka lile eneo, akamwambia hili eneo huwezi ukafanikiwa, kuna mtu mmoja anaitwa Dr. Paul Enenche, yeye alilaani hili eneo, mtu yoyote asiuze wala kufanikiwa hapa. Nenda ukamwambia reverse. Maana yake kuna watu walienda wakamimina mafuta ola, wakaombea ola. Unanielewa ninachoongea? Kuna neno moja la mwenye mamlaka lilitoka kwenye kinywa, hakuna mtu atakayeuza tena hapa. Walevi wanaanza kuokoka kwa sababu pameshalaaniwa. Watu wakinywa pale pombe wanaona kama pombe ina wadudu, pombe kama pilipili. Do you understand? Ndani ya 100 days of dominion, I want to tell you, this place will burn. I'm here to tell you, within 100 days, this place will Wangapi wananielewa ninachoongea? Sitaki kwamba uniunge mkono au usiniunge mkono. Ukiniunga mkono wako, usiponiunga wako. But I'm here to tell you, within 100 days, we'll have full dominion and authority. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? The grace is on us. Maandiko yanasema hivi, Yesu kesho yake asubuhi akawa anapita pale kwenye ile njia. Wanafunzi wake wakafika kwa pale. Wanataka kupita. Mbona huu mti ndio ule jana tulikuwa tunatafuta matunda? Mwalimu, ule mti ulioulani umenyauka. So Yesu alipoulani mti, listen, alipoulani mti, mizizi ikaanza kukataa kupokea maji. Ikasema no, Bwana mkubwa amesema tusipokee maji. Shina likakataa kupandisha maji na virutubisho vyote kwenye matawi. Jua likasema Bwana mkubwa ametuamuru tukukaushe wewe tu, hatukaushi miti mingine. Wangapi wananielewa? Laana inaweza ikakausha maeneo mengine. Alafu kuna mtu mwingine hapa anastawi, alafu kokote kumekauka. Baraka inaweza ikageuza eneo dogo la jangwa dogo likatoa maji. Yesu aliposema mti asile mtu matunda kwako, sio kwamba miti mingine ilikosa matunda au miti yote ilinyauka. Kote kulijaa ukijani, ila pale ni kama kipindi hiki unakutana na mti unakauka, ni mkavu. Kila mtu atashangaa, mbona msimu huu ni miti inatakiwa istawi, huu mti una nini? How many people understand what I'm saying?
Yesu alikuwa na mamlaka. Alitumia mamlaka iliyotoka kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Nenda mkatawale ndege wa anga, mkatawale wanyama, mkatawale mimea. Nisikilize, mkatawale miti yote ya kondeni huko. So Yesu alifika pale, alitumia mamlaka iliyoko ndani yake juu ya miti. Ni wangapi wananielewa ninachoongea? You have authority over that business. You can speak to that business and your business can come alive. Imagine, nikamwambia mke wangu, unajua kitu kimoja cha ajabu kuhusu ile andiko ni hili. Alipotamka mti unyauke, haukunyauka pale pale. Ulinyauka pale pale? No. Ule mti haukunyauka pale pale. Sometimes unaweza ukaiambia biashara yako, biashara ongezeka, alafu kesho ukapata hasara. Haimaanishi haijaongezeka. Maana yake katika ulimwengu wa roho biashara imeshaelewa kinini cha kufanya. Sometimes unaweza ukaambia wateja njoo. So sometimes kuna wateja wako wameanza kusafiri toka Mbeya, wameanza kusafiri toka Kigoma, wanakuja ni mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7, still wanasafiri tu. Wanasafiri mpaka wakutane na wewe. Ila wewe umeshaomba hapa na mpaka umekata tamaa, unasema biashara yangu haiendelei. Wangapi wananielewa? Mamlaka umeshaitumia, usiogope. Yesu alipoulaani mti ya kwanza kuangalia, kuanzia leo mtu asile matunda kwako, anaanza kusubiri ukauke. Maandiko yanasema akaondoka. Mti ni wa kijani bado. Saa 1, saa 2, ilikuwa asubuhi, asubuhi nyingine tena. Wanarudi, wanakuta hawakuti mti tena ukiwa wa kijani. Umenielewa ninachoongea? After speaking, believe. Maandiko yanasema Yesu akawaambia wanafunzi wake, akawajibu walipomwambia kama ule mti umekauka. Akamwambia sikiliza, hata mngeuambia mlima huu ng'oka ukaende baharini, na moyoni mwako usione shaka, ukaamini hayo mambo yameshatukia, anasema yatakuwa yako. So swala la kusema mti kauka, ukaamini moyoni mwako ukaondoka, ule mti utakuwa umefanya nini? Umekauka. Sometimes utamwombea mtu, utamwambia katika jina la Yesu na kuamuru kiu ya pombe ikutoke. Unakuta hapo hapo anachukua pombe anakunywa. Haimaanishi kiu haijaondoka, imeondoka. Wangapi wananielewa ninachoongea? Umemwambia babako katika jina la Yesu aliye hai hutakufa mpaka umeokoka. Maana yake umekinyamazisha kifo kisiende naye akiwa hajaokoka. So atajitahidi alewe, but there is a day coming. Bam! Nataka niokoke. You have authority in your mouth. Go and have dominion. Yesu anatuonesha picture ya dominion ilivyo. Speak a word with authority. Biashara yangu utastawi, utapendeza, kila mtu akija atakutamani, kila mtu atakusifia. Have dominion. Sema amen. I have authority over my business. I have authority over my career. I have authority over everything. Jambo la tano. Dominion means having voice. Kuwa na sauti. Kuwa na sauti. Mungu anaposema amekupa dominion, tafsiri yake amekupa sauti. Amekupa sauti kwenye injili. Amekupa sauti kwenye biashara. Amekupa sauti kwenye huduma. Amekupa sauti kwenye familia. Amekupa sauti kwenye kila eneo la maisha yako. Anaposema go and have dominion means go and have voice. When you speak, things will hear your voice. When you speak, hali mbalimbali zitasikia sauti yako. Nimesema hapa sio swala la umri. Utakaye mbariki umembariki, utakaye mlaani umemlaani, because you have voice. Go and have Go and have dominion. Ndani ya siku 100 you will have voice over the area that God has blessed you. Utakuwa na sauti kwenye eneo ambalo Bwana amekuweka. Nasema tena, utakuwa na sauti kwenye eneo ambalo Bwana amekuweka. Ndani ya siku 100 mambo yako yatageuka katika jina la Yesu. Mambo yako yatageuka katika jina la Yesu. Waliokuwa wanasema mbona usikiki watasikika ghafla. Wanasema mbona tumeona matangazo yako sehemu fulani, tumeona kuna watu wameshare biashara yako, tunaona watu wamekuposti somewhere. Go and have voice. Go and have dominion. Go and have authority. Go and be in charge. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Simama mahali ulipo kwa jina la Yesu. Hallelujah. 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 Piga kelele, sema ndani ya siku 100 I'll be in charge. I'll be in charge. I'll be a superman in every area of my life. I will have absolute ownership. I will have absolute ownership over every area of my life. I will have supreme authority. I will have supreme authority over every area of my life. I will have voice. I will have voice in the name of Jesus. I will speak like a king. I will talk like a king in the name of Jesus. Nitaongea kama mfalme. Nitaongea kama mfalme. Nitaongea kama mfalme. Sitakuwa mnyonge, sitakuwa wa kawaida. I'll be in charge. Nitakuwa bora, nitakuwa na umiliki, nitakuwa na mamlaka, nitakuwa na sauti katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Chochote nitakachokiambia kitanitii, kitanisikia, kitanifuata katika jina la Yesu. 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 Mgeuko unatokea. Mgeuko unatokea. Mgeuko unatokea. Mamlaka inatokea. Mamlaka inatokea. Mamlaka inatokea. Watu wananisikiliza, watu wananiona, watu wananifuata, watu wananifuata. Omba kwa dakika moja, haya mambo matano yawe juu yako. Shekepa entarisata eloske bratias lakatarias. I'm in charge. I'm in charge. I'm in charge. Speak to the atmosphere. Speak to your business. I'm in charge. Sheke parisataya Shapela sofrakita Jakabrataka Jakatalaba. Absolute authority is over you, is over your business, is over your career. Jeklatias Labrakataba Jakatalaba. Supreme authority is over you. Japlesiata Entalabasa Rapakataba. Absolute ownership. Jakatai Jebratai. Don't fear about anything. Jacletos Lafrekina Jaklataya Entalabasia. Just speak the word. Just speak the word. Just speak the word. Jakata, and it will come to pass. And it will come to pass. Jakaliso, Erasco Brataka, Jatalibraka, Jatalakata, Jantelibraka, Jeketeliaba, Rakatalias. My voice is amplified. My voice over business. My voice over business is amplified. Is amplified. Is amplified. Is amplified. The voice over my career is amplified. Jakatis, Rafrekete, Jakatai. Kaya Paras, Shatalabalaba, Jakatali Katai, Rosatafeketelis, Jaliska Brata Kabaya, Jakatalia Katas, Parataya Katarasas, Jakitalandias, Frenandes Kaparos, Jalisco Branti Kapaposa, Jaketo Latiza Katai. In the name of Jesus, katika jina la Yesu aliye hai,